Ndio tulishuhudia maji kuacha kujaa mto na kuziba kwa magogo makubwa kwenye karavati, kushindwa kupenya na kuja kuvamia kwenye manyumba ya watu. Na sisi ndio watu wa kwanza tuliowahi kuwaokoa watu. Wengine tayari walishakunywa maji, wengine walishaanza kulainika na kuzimia. Mungu katujalia tumeokoa watu kama 25, lakini vyombo vao vimepotea. Ndio hivyo.
Wito wako ni nini sasa baada ya hili tukio kutokea?
Na huu mto unashauri nini yani kwa
Unashauri nini kifanyike kwa haraka hapa?
Ushauri wetu si kwa haraka kifanyike, ndio hivyo, kutokana na sisi huku tuna watoto wadogo na tuna watu wazima wanahitaji kutumia ili eneo. Tulikuwa tunaomba serikali ifanye mpango wa haraka iwezekanavyo, kwa sababu watu wa TARURA tumewaona wapo, na viongozi, mheshimiwa meya tumemwona, DC mkuu wa wilaya tumemwona. Tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu ili tatizo halilaumiwi kwa serikali. Ili tatizo ni la kidunia na maumbile mengine ya Mungu, hajasababisha binadamu.
ile.
Vingine vimesagika na matope.
Wewe ni mwanafunzi wa wapi?
Nasoma Mzumbe.
Mzumbe. Na hivyo vyeti na vitu vyako, nyaraka nyingine muhimu ulivyohifadhi kwenye chumba hiki.
Hiki ndicho kilikuwa
Wakati mafuriko haya yanavamia kwenye hizi nyumba zilizopo jirani na mto, wewe labda ulikuwa wapi wakati huu?
nilikuwa kwenye mizunguko yangu kwenye jumba.
Na ulipofika ukakuta hali kama hiyo na ukuweza kuokoa chochote? Unaiomba nini sasa serikali baada ya kupoteza nyaraka zako muhimu na vitu vingine?
Kama kuna uwezekano wa kunisaidia wanisaidie. Ni hivyo.
Baada ya hali hii sasa, labda una mahali popote pengine pa kwenda kujistiri?
Pa kujistiri ninapo.
Tumeanza kupata athari hizi toka Ijumaa, mvua ya kwanza. Daraja lile lilikuwa limezingirwa na maji, maji yalikuwa mengi zaidi na yakapita juu. Na leo tena mvua ya leo pia imesababisha hivyo hivyo maji kujaa juu na kwenda kuleta madhara. Madhara ya kwanza ni kwamba daraja lote sasa limekatika na kwamba kutenganisha huduma za kijamii. Sababu kata hii pia ina mitaa sita, kati ya mitaa sita, mitaa miwili na mitaa minne ya iko ng'ambo ya nyingine ya pili. Kwa hiyo maana yake huduma za kijamii kwa maana ya shule ya msingi, shule ya sekondari pamoja na zahanati ya kata zote ziko upande mwingine ambao hawezi kufikika kutokana na daraja hili kubomoka. Lakini tumeshawasiliana na mamlaka, tumewasiliana na mkuu wa wilaya, tumewasiliana na meneja wa TARURA, mheshimiwa mbunge, mkurugenzi pamoja na mstahiki meya, wote wameweza kufika eneo la tukio na tayari tunashukuru TARURA wameshaanza kuchukua hatua. Cha kwanza wametuahidi kwamba katika siku hizi mbili watawasiliana na mkandarasi ambao wako site katika manispaa hii waweze kumpa kazi ile kuangalia namna ya kuirejesha daraja lile katika hali yake ya kawaida. Lakini sisi kama viongozi wa kata tayari tumeshatoa rai kwa wananchi wetu kutolisogelea daraja lile, lakini pia tumetoa taarifa kwenye shule zote kuwazuia wanafunzi kutumia njia hii. Lakini tunaendelea kutoa wito kwa wakazi hasa wanaoishi karibu na mto huu Kikundi, hasa nyumba zile ambazo zimeathirika, kwa sababu katika tathmini yetu nyumba sita zimeathirika sana.